Lenin alifariki Januari mwaka 1924 na viongozi wengi wa Kisovieti walipinga wazo la kuhifadhi mwili wake zaidi ya kipindi cha muda cha maonyesho kwa umma. Lenin alihudumu kama mkuu wa Urusi ya Sovieti kuanzia mwaka 1917 hadi mwaka 1922 na kama mkuu wa muungano wa Sovieti kuanzia hadi kifo chake. Uwezekano mkubwa wa kifo chake ulitokana na mshtuko mkubwa wa kiharusi mnamo mwaka 1924 na alikuwa na miezi michache tu kabla ya kutimiza miaka 54. Kifo cha bwana huyo kiliwapa viongozi muda wa kufikiria upya wazo la kuhifadhi mwili wa kiongozi huyo kwa muda mrefu zaidi ili kuepuka uhusiano wowote wa mabaki ya Lenin na masalio ya kidini. Walitangaza ukweli kwamba sayansi na watafiti wa Sovieti walikuwa na jukumu la kuhifadhi mwili huo na kuutunza. Takriban miaka zaidi ya 100 baada ya kifo chake na zaidi ya miaka 25 baada ya muungano wa Kisovieti kuvunjwa, mwili wa kiongozi wa Kisovieti Vladimir Lenin bado uliwekwa wazi kwa umma huko Red Square, Moscow, mbele ya ikulu ya Kremlin. Hapo awali mwili wa Lenin ulipaswa kuonyeshwa hadharani kwa muda mfupi na kisha kuzikwa kulingana na matakwa ya Lenin. Hata hivyo, viongozi wa Umoja wa Kisovieti waliamua kuweka mwili huo uhifadhiwe ili uwe historia kwa vizazi kabla ya kuzikwa kwake, na hatimaye baadaye ulizikwa. Kuhifadhi mwili wa kiongozi huyu kuliashiria zaidi ya miaka 90 ya mafanikio ya kisayansi. Kazi hiyo ilifanywa na timu ya wanasayansi kutoka taasisi ya mimea na dawa huko Moscow. Timu hii pia ilifanya kazi ya miili ya viongozi wengine kama vile Ho Chi Minh wa Vietnam, Agostinho Neto wa Angola na Kim Il-sung wa Korea Kaskazini. Misururu mirefu ya watu ambao bado walitaka kumwona kiongozi wao zaidi ya watu 500,000. Wakati huo walikuwa tayari wamepanga foleni na kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo. Baada ya majadiliano mengi, chama kwa pamoja kiliamua kwamba kaburi lake, yani la kiongozi huyo, liwe mahali pa kuhiji ulimwengu kwa tabaka la wafanyakazi na Urusi. Pengine ungeshtuka kujua kwamba si lazima hata uwe hai na uhesabiwe kuwa na thamani unayestahili kulindwa. Kaburi ambalo kwa sasa linatumika kama mahali pa kupumzika kwa kiongozi huyu wa zamani wa Sovieti, Vladimir Lenin, linalindwa. Mwili wake umekuwa kwenye ulinzi wa saa 24 siku 7 za wiki kwa zaidi ya miaka 95, na inasemekana kwamba wanajeshi wanaambiwa kwamba mwili wa Lenin ndio kitu muhimu zaidi ambacho Urusi iko nacho. Baadhi ya watu husema mtu huyu yu huru wakati amekufa na yeye ndiye hupaswa kulindwa. Hili ni jaribio la miaka 90 la Urusi kuhifadhi mwili wa Vladimir Lenin, mwanamapinduzi wa kikomunisti na mwanzilishi wa Umoja wa Kisovieti. Vizazi vya wanasayansi wa Kirusi vimetumia karibu mbinu za uhifadhi wa karne moja ambazo zimedumisha muonekano wa hisia ya unyumbufu wa mwili wa Lenin. Kazi ya kutunza maiti ya kiongozi huyu ni ya taasisi inayojulikana kwa nyakati za Usovieti kama kituo cha utafiti wa kisayansi na mbinu za kufundisha katika teknolojia ya biokemia huko Moscow. Kikundi kikuu cha wataaluma 5 hadi 6 wanakemia na madaktari wa upasuaji wanaojulikana kama kundi la Muslim wana jukumu la msingi la kudumisha mabaki ya kiongozi huyu. Gharama za kutunza mwili huu wa kiongozi huyo wa zamani wa Usovieti Vladimir Lenin katika kaburi la Red Square ya Moscow inakadiriwa kuwa rubles milioni 13, yani dola 197,000, zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 493. Shirika la habari la Interfax liliripoti, na ni makadirio ya gharama yaliyochapishwa kwenye tovuti ya serikali ya Urusi ya manunuzi. Mimi ni Gina TZA.